Serikali yetu inaongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan imeidhinisha kiasi cha shilingi 260 bilioni kwa ajili ya ununuzi wa vitendea kazi mbalimbali. Tukisema vitendea kazi mbalimbali, na maana ni kwamba vitendea kazi hivyo vimegusa maeneo yote ya kuzima moto pamoja na uokoaji. Na ununuzi huo tunategemea kuanza kupata hivyo vifaa kuanzia mwezi Disemba mwaka huu, na vifaa vitapokelewa katika awamu 4. Kwa hiyo swala la uhaba wa vitendea kazi litakuwa ni hadithi au historia kwa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji. Katika ununuzi huo unaofanyika, ununuzi mkubwa, utakuwa na helikopta moja kwa ajili ya kufanya uokoaji na kuzima moto. Tukisema kwamba baadhi ya maeneo hapa Mwanza kuna ujenzi unaofanyika milimani. Maeneo ya milimani tunaendelea kutoa elimu ya kinga na tahadhari ya moto ili kuzuia. Sisi tunaamini kabisa kwamba elimu itafanya matukio yapungue, kwa sababu mwananchi atakuwa na ufahamu wa namna gani aweze kuepuka matukio ya moto. Tumekuwa pia na tatizo la wananchi kueleza kwamba Jeshi la Zimamoto limekuwa likichelewa kufika kwenye matukio. Zipo sababu za msingi kabisa ambazo tunaziona kwa nini jeshi linaweza kuchelewa, japo si kwenye matukio yote. Jeshi la Zimamoto linaweza kuchelewa kufika kwenye matukio kwa sababu taarifa zinachelewa kuletwa. Sasa taarifa ikichelewa kuletwa, wakichelewa kutuletea, hapo tukifika kwenye tukio tunakuta moto tayari umeshakuwa mkubwa au umekomaa, na ndipo hapo wananchi wanasema Jeshi la Zimamoto limechelewa, lakini kimsingi unakuta taarifa ilichelewa kutufikia. Wakati mwingine taarifa inachelewa kutufikia kwa nini? Tukio likitokea, mwananchi anaanza kuzima mwenyewe ule moto, na unapomshinda ndo anapiga 114 Jeshi la Zimamoto. Sasa kuzima moto, kwanza kuzima moto mwenyewe ni jambo jema, lakini sambamba na uzimaji anaofanya, basi alijulisha Jeshi la Zimamoto. Asisubiri mpaka ashindwe kuzima ndo ajulishe Jeshi la Zimamoto. Sababu nyingine ya kuchelewa kwenye matukio ni miundombinu. Kuna baadhi ya maeneo hayapitiki. Sasa tunapohangaika kufika kwenye eneo, ndipo hapo tunazidi kuchelewa. Lakini kwa ujumla wake sisi Jeshi la Zimamoto tumejipanga vizuri kuhakikisha kwamba tunawahi kwenye miito tunaoletewa na wananchi kwa ajili ya kwenda kutoa huduma. Na tunazidi kuomba wananchi kwa mahitaji ya huduma za uokoaji, uokoaji wa aina zote pamoja na uzimaji moto kwenye majanga ya moto, basi watupigie namba yetu ya dharura ambayo ni 114 na inapatikana masaa yote 24. Au kama si namba hiyo, basi atumie njia yoyote ile ambaye kwake ni rahisi. Sisi tunachohitaji ni kupata taarifa mapema.